Hello guys, hello everyone. Welcome to my YouTube channel. Thank you so much for those who are coming back to watch, na wapenda sana tena zaidi. And now guys, nimenyamaza sana but it good first to know the story both parties. Usirely na pande moja sana. Mm. Jana nilisikiza Senior Dave akiongea, although Malaika kuna video alikuwa amefanya mchana, but nikasema let me first not, acha kwanza nisisikize Malaika sababu kunaonekana watu wengi walikuwa na mwataku akisema ni wivu nini nini, but let me tell you guys, mimi nikikuja kuangalia naona ni kama simtetei, lakini naona ni kama Malaika Norway ako na ukweli fulani. Naona ni kama Malaika Norway ako na ukweli fulani kuhusu Senior Dave, na hata hii ukweli bado hajatoa, bado kuna kitu hajatoa, sababu hii mambo mahali inaelekea, hii mambo itachemka. Na swali moja nauliza ni tunajua Malaika Norway ni kama alikuwa, let me say, alikuwa rafiki wa Senior Dave, sababu tulikuwa tunaona anamunini sana, anamuongelelea sana, alikuwa anapenda video zake, alikuwa anapenda kila kitu to do with Senior Dave. And in fact kama ingefika mahali ukae ni kama unataka kuongea umbaya wa Senior Dave, Malaika Norway hakuwa anapenda. Nikakumbuka kuna time alisifu Senior Dave sana na DCI Frederick mpaka watu wakamwambia si uwachukue uwapeleke mahali huko ukakae na wao, na akasema yeye nitawachukua. So tunajua Malaika Norway kama mtu mwenye alikuwa anapenda Senior Dave na kama mtu alikuwa anaongea sana na Senior Dave. Mi personally najua that Malaika Norway alikuwa anaongea sana na Senior Dave, lakini kuongea kwao hatukujua kama ni mambo kama haya. Mm. Lakini swali langu ni, na kitu kinameki kwanza ni laumu Senior Dave vibaya sana, ni kuuliza wakati kulikuwa na hizi scandals zake na bibi yake, after tunajua Malaika Norway alitokea na akatokea na chuki ilikuwa inakaa ni kama ako na chuki kubwa sana na Anita, lakini saa hii ndio nakuja kugundua kumbe Malaika Norway alikuwa ametumwa na mwenye kumtuma alikuwa ametumwa na huyu Senior Dave. Lakini swali langu ni different ya Senior Dave, Tycoon, Jeremy ni gani? Kama Senior Dave unaweza honga, hata tusiseme kuhonga sababu hakuna pesa alimpea, lakini kama angekuwa na pesa inaonekana angepea Malaika, ndio Malaika aweze kutoanisha Anita kabisa. Are you getting me guys? Sababu that time Malaika Norway aliongea sana kuhusu Anita Dave, lakini sasa ndio ukweli unakuja kujulikana, kumbe Malaika si ati anachukia Anita. Malaika ni kutumwa, alikuwa ametumwa na Senior Dave ndiye aweze kuingililia Anita. Na after Malaika alifanya hiyo video, watu wengi sana waliamuka na umbaya wa Anita, lakini bila kujua mwenye kutumana ni yule ambaye tunajua anafaa kuwa anamfunikia. So mimi sioni umbaya wowote, na kama kuna kitu wanaulizana, anajaribu kutoa chenye kiko ndani yake ndio ukweli ujulikane. Hmm? Mimi nashindwa kwa nini guys, kwa nini Senior Dave akafanya kitu kama hicho? Kwa nini Senior Dave akadhamini kujulikana na kutrend, akaonekana yeye ni mzuri akitoa uchi wa bibi yake nje? Kwa nini? Sababu huko ni kutoa uchi wa bibi yake nje. Kama angekuwa ni mtu mwenye alikuwa anapenda Anita ama alikuwa anataka kumfunikia venye alikuwa anajifanya, so yeye alinyamaza, so yeye alinyamaza behind the tent, akanyamaza bila kuongea, akitumia mtu mwingine kumsaidia kupigana vita ya kwake. Kwa nini uliingiza Malaika kupigana vita ya kwako? Kwa nini ulitaka Malaika aonekane ni mbaya? Kwa nini ulitaka Malaika aonekane that anachukia Anita, whereas wewe ndio unafanya hiyo kazi? Senior Dave. Senior Dave. Hmm? So mi nikiangalia naona ni kama kuna ukweli Malaika ako nao. Hmm? Nikarudi nikakumbuka the Mazuri, anajitanga Mazuri ama Kidangadanga. Alienda round sana kwa watu, tuliona akikutana na kina Ndolo, akikutana na shosho ya Miriam, akikutana na mama Miriam, akipatana na watu wengi sana, akijaribu kuchimba ukweli, lakini ukweli wa hii mambo yote utatoka na Malaika, sababu Malaika inaonekana ni kama Senior Dave chochote kilikuwa kinafanyika alikuwa anaambia Malaika. Ni kama kile kitu chenye kilikuwa kinafanyika alikuwa ameweka Malaika sana, ni kama alikuwa anataka kwanza Malaika amshikilie, hata ieleweki. Hata ieleweki kwa nini akafikiria kutu, sababu huko ni kumtumia. Guys, if what Malaika is talking is true, Malaika alikuwa anatumiwa na Senior Dave. Chenye hatujui ndiye amtumie what was going on hapo katikati. Hatujui ni nini kilikuwa kinaendelea hapo katikati, ama hatujui plani ilikuwa nini, ama hatujui ni nini wanaulizana, lakini Malaika ako na ukweli. Guys, hata kama tunapenda Senior Dave, tunampenda yes, kunaonekana kuna ukweli iko na mi hata siko hapa ati niseme kunaonekana one of them anaongea ukweli, lakini mimi kulingana na venye nimesikiza Malaika, sababu nimesikia Malaika kuna mahali amesema, if you can remember, wakati Senior Dave na Anita Dave walikaa wameseparate, Senior Dave alifollow kwa pastor, kufollow kwa pastor akasema hata venye Anita alikuwa anataka kumdunga na kisu, na yeye Jeremy alikuwa behind akisema venye Anita Dave ni mbaya na venye Anita anawafanyanga kwa ofisi. Hiyo yote Senior Dave aliongea. On the other side, Anita Dave naye akadrop video ambayo ilikuwa inaongea Wambo akisema kuwa ako na mimba ya Senior Dave. And all of a sudden tukaona Wambo amesaidiwa na Senior Dave na amerudi kwa ofisi. Yenye tuliulizana ni kwa nini. So many people, me I was there kuuliza ni kwa nini hii kitu imefanyika hivyo. So guys, Tunakumbuka how that ako ka process kote mimi nakakumbuka. Kumbe after that Senior Dave ulitaka kujifunika uonekane wewe ni mzuri, uonekane wewe ni mzuri, ukajificha, uka plan sasa utatoa Anita Dave nguo ukitumia mtu mwingine. Kwa nini aunge nyamaza na ukweli? Na kama ulikuwa unataka Wambo, ungetuambia ulikuwa unataka Wambo. Sababu hapa inaonekana ni venye Malaika hajaongea ukweli kabisa. Hapa inaonekana ni kama pia kuna something katikati ya Senior Dave na Wambo, na ndio inazuilia Anita kurudi kwake. Sababu hata Anita kukuja kuongea, aliongea akasema, si mnajua siwezi enda kwa hiyo ofisi sababu ya mambo kitu fulani na fulani na fulani. Wakati alikuja kusema haikuanga content. Tunakumbuka Anita akisema hivyo. Si mnajua siwezi enda kwa hiyo ofisi sababu ya kitu fulani na fulani na fulani, na sababu mnakijua mimi sitaweza kufanya nini? Sitaweza kuingililia. Nikarudi nikakumbuka Malaika amesema Senior Dave akikuja kupotea walikuwa wameongea, lakini Malaika akaona kwanza acha andelete zile videos ndio asiweze kutoa privacy yao isikuje kujulikana na wenye wameachwa na simu, so akazidelete. So what kind of privacy is this? That means walikuwa wanaongea mambo mingi sana. That means Senior Dave yani Malaika anakaa ni kama mfanyikazi wa ofisi ya Senior Dave. Na guys, namwambia Malaika ako na ukweli. Aki simpiganii, simtetei, sina ubaya wowote yani na Senior Dave, lakini ukweli, Malaika ako na ukweli. Sababu I can remember, let me not talk about it, but I know it true that Malaika kuna messages alifuta. Kuna messages alidelete after Senior Dave kukidnapiwa zenye hakuwa anataka zijulikane na hawa wafanyikazi sababu ndio waliachwa na simu. So Malaika anajua everything kuhusu Senior Dave, kuhusu hii ofisi ya Senior Dave, sorry. Siwezi sema anajua everything kumuhusu sababu yeye anajua tu mambo na kazi na venye kazi zinaendelea. Hey, Senior Dave. Mi guys, kitu yenye imenishtua ni kusikia ati Senior Dave ndio alinipigia ama ndio aliniambia niongee hivi kuhusu bibi yake. Why? Kwa nini? Hata ni afadhali mungeongelelea mambo ingine. Hata ni afadhali mungeongelelea mambo na kama ni content ama ni nini, rather than kupea mtu mwingine aongee story ama atusi ama apigie kelele Bibi yako ambaye mumelala kitanda moja na yeye. Whereas najua, mimi najua before mlikuwa mnaheshimiana sana. By the way, before Malaika and Senior Dave walikuwa na kaheshima kengine. Sababu hadi Malaika ange tune in kwa life ya Senior Dave. Senior Dave alikuwa anampandisha, anaacha wale wenye walikuwa hapo walianza kunini request mapema. That means alikuwa anajua kuna siri Malaika ako nayo na hangetaka hii siri Malaika akuje kuifichua. That why basi alikuwa anamleta karibu. That why basi alikuwa anamleta karibu. So mimi guys, naona ni kama Malaika kuna ukweli yako nayo. Kuna ukweli yako na hata kama watu naona pale wakisema oh Malaika nini nini, Malaika kuna ukweli yako nao. Ni venye Malaika venye amekuja kuaddress, ameaddress yani kama kupigana kimwili, although anasemanga ni spiritual woman, hakuweza, na nafikiria ni hasira ako na hasira ya kitu yenye hatujajua. Hii hasira ako nayo ni ya nini? Hiyo ni kitu moja hatujajua. Na kulingana venye nimesoma Malaika, ile uchungu ako nayo angeweza kunyamazia hii kitu. So hata kama tunamjudge tukisema that amefanya vibaya, angeipigana spiritually ama angewaita awaongeleshe, kunaonekana kuna uchungu. Kuna uchungu imemake Malaika akaona now let me talk. There is something. Na hii kitu itakuja kujulikana. Na hii kitu ikikuja kujulikana, ukweli utakuja kutoka na Malaika. Sababu Malaika tunajua pia alikuwa na sifu Wambo sana. The time Wambo aliingia kwa Senior Dave, alikuwa na msifu sana. Lakini tumekuja kujua that pia ni kupigiwa, alipigiwa simu. Akaambiwa si umsifu Wambo. Wewe Senior Dave, kwa nini ulikuwa unataka Wambo asifiwe na ni mfanyikazi wako? Kwa nini haukumwambia asifu watu kama akina Chambe? Chambe wameishi hapo. Chambe wako na channel, hana channel. Na Chambe ndio ulianza na yeye kutoka pale mwanzo. Hananga channel. Au kusema asifiwe. Okay. DCI Frederick ako na channel au kusema asifiwe. Kwa nini ulisema? Kwa nini ulipigia Malaika kumwambia asifu Wambo? Kama hakuna something hidden, kama ile ukweli ya kusemekana that Anita alitoka kwa hiyo ofisi juu ama kwani akanyangangi kwa hiyo ofisi sababu ya huyo Wambo. Tuambie ukweli. Before ukweli ikuje kutolewa, eti better usimame uongee ukweli. Sababu me, according to me, hakuna mtu napigania, hakuna mtu natetea. Na hakuna mtu mwenye nasema ni mbaya. Sisemi Malaika amefanya vibaya, sisemi Senior Dave ni mbaya. Lakini the mistake yenye Senior Dave alifanya ni kupeana credit bibi yake aatakiwe na mtu mwingine. Na kunaonekana pia kuna secret ya Anita ambayo Senior Dave ameshapea Malaika. Kunaonekana kuna secret ambayo Senior Dave ameshatoa nje katikati yake na bibi yake akapea Malaika. So Malaika is talking something, anaongea ukweli. Sababu hii conversation yote anaongea, hii mambo yote anaongea, na kulingana na venye najua Malaika anaongea ukweli. Ni venye tu ameona ailete kwa mtandao badala ya kupigia Senior Dave waongee. Ni venye ile asila imemkalia akaona let me talk it, aongee imtoke. Kuna secret ambayo Senior Dave amedisclose. Na ndio maana Senior Dave hata ufuatiliangi Anita. Ndio maana ufuatiliangi Anita sababu unajua hata labda sio Malaika tu. Labda kuna watu wengi umeambia. Lakini sasa si ungetuambia utaki Anita unataka Wambo. Ama ni nini kinaendelea? Sababu sasa yale mambo yenye mumeanza kutoa na kunaonekana Senior ako na hasira yake, Malaika ako na hasira yake. Wambo na yeye anaingizwa hapo katikati. Whereas sitaki kuongea mambo na Wambo sana. Sitaki sababu hata Wambo ni mtu wa kushikwa mkono. Na Wambo anaingizwa katikati pale ambapo Senior Dave aliambia Malaika amsifu Wambo. Na Malaika akafanya kama venye aliambiwa.
Akaambiwa amtusi Anita, akafanya venye aliambiwa. Lakini Malaika wetu, kwa nini hukulipwa? Malaika, hiyo kazi yote ulifanya bure? Hmm? Malaika, hiyo kazi yote ulifanya free? Hmm? Hata kama tunajua unajituma, at least hiyo ni kazi ulikuwa unafanya huko, unafaa kuifanya bure. So that is advertisement. That is like advertising the company. Na hakuna mtu huwa anafanya advertisement bure. So Malaika, Ulikuwa unafaa ulipwe. In fact, wewe ndio ulilipa Senior Dave. Wewe ndio ulimlipa sababu umesema ulituma 30,000. Although labda zilikuwa zinachangwa za kitu. Wewe ndio ulituma. So ulifanya kazi, mtoto wetu, na ukalipa the boss. Ulifanya kazi kwa kampuni, ukasahau wewe ndio unafaa kulipwa, ukalipa the boss. Lakini acha tuachilieni Malaika aongee imtoke. Sababu mimi sijui, I don't know, nimesikiza data, nimesikiza hao watu. Na kulingana na venye najua Malaika si mtu mwenye amewahi meet ati amemeet Senior Dave one in one. Wakakuwa walikaa chini wakaongea. Malaika najua kuna messages alidelete after Senior Dave kukidnapiwa. I know that. So hii inanionyesha kuwa Malaika ako na ukweli yako nayo. Na isipokuwa tu hii mambo yenye anaongea hapa, kuna kitu ingine fiche iko na Malaika. Na hii kitu ndio ifikie Malaika, haikumfikia through friend wa Senior Dave, haikumfikia through fans wa Senior Dave, ilitoka kwa Senior Dave mwenyewe, which is so bad. Ilitoka kwa Senior Dave mwenyewe. So mimi hata silaumu Malaika. Mimi hapa mtu mwenye nalaumu guys, nalaumu Senior Dave. Sababu kwa nini? Senior Dave ni mtu mwenye tunajua ako na mafollowers wengi. Kwa nini akataka kutumia Malaika? Na sababu ulitumia Malaika akaadvertise Wambo, akatusi bibi yako. Hatujawahi ona hata siku moja umesema acha nichukue hii link ya Malaika nimuwekee hapa watu wa umfollow. Hakuna. Mi guys sijui mnaona aje, lakini mimi nikiangalia Malaika ako na ukweli na hajasema kuna kitu kubwa sana fiche yenye bado hajaachilia. Na sababu hii mambo inaendelea kukua, moto inaendelea kuchemka. Tungoje tujue ukweli ama shida ni nini, ama ni nini kinaleta hii shida yote, sababu mambo kama haya kama waliongea wakiwa wawili ni mambo hatukuwa tuna expect itokee kwa social media. Okay, Senior Dave akakuja akaambia Malaika apigie Tycoon na amrecord ndio asikie venye Tycoon anaongea kumuhusu, hailete kwa mtandao. Lakini hapo Malaika akaona mimi sita deal na hawa watu. Lakini kwa nini alikuwa anataka hiyo ya Tycoon isikize ama warekodi na Malaika ailete? Mnajiuliza maswali. Ama pia Tycoon alikuwa pia ameambiwa amtusi, labda Senior Dave alienda akaambia Tycoon ingia kwa mtandao ni tusi. Sababu sasa guys, nimeanza kuona vitu zenye hazieleweki. Nimeanza kuona vitu zenye hazieleweki kabisa. Okay, naweza kuwa nimeongea nikasahau the boy child. But do you know why I'm not remembering the boy child? Do you know why sitetei, sikai kama naegemea kwa Senior Dave? Sababu hii mambo yote Malaika anaweza kuwa ameitoa wapi kama sio Senior Dave kumwambia? Tuongeeni ukweli. Tuongeeni hapa ukweli bila chuki na bila urafiki wa mtu yoyote. Ati msiseme naegemea pande ya Malaika sababu ni mwanamke kama mimi. Hapana. Lakini jiulize, hii mambo yote Malaika anaongea, hiyo mambo yote Malaika ameitoa wapi kama hajaitoa kwa Senior Dave? Are you getting me guys? So we have to think. Hapa kuna kitu fiche na si kidogo, ni kitu kubwa. So guys, tune in. Tuendelee kujua na ukweli ukaweze kujulikana.
Sababu jana niliangalia nikajiuliza, ai, ni nini hiki kinaweza kuwa kimeleta hii chuki yote? Lakini saa hii naenda nikiona shida iko wapi. Saa hii ndio naenda nikiona shida iko wapi, na bado Malaika hajaongea. Kuna mambo, kuna kitu. Na hata mazuri ni lazima kukue, hata yeye kuna kitu ambacho wamefunikia after kuzurura kwa mtandao akifanya interview na hao watu. So guys, nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video.